Tafadhali nafumulia kwa huku nyuma, yani nilipofunua ndo napofumulia. Kwa hiyo utapitisha kakiwembe kidogo, yani kidogo. Na hapa napitisha kakiwembe kidogo kwa sababu nilishonea kwa kutumia uzi gani? Uzi mdogo. Na hapa ndio umuhimu wa kushonea uzi mdogo. Unaona nimeshapata njia. Na uzi mdogo wenyewe unajifumulisha, yani ukipitisha tu kaembe kidogo wenyewe unaachia nywele. Na ndio maana nilikuwa nawasisitiza shonea uzi mdogo. Ukishonea ule uzi mwembamba una faida nyingi. Kwanza nywele hazitatuna, alafu pili kwenye kufumua inakuwa inakurahisishia. Kwa hiyo ukishakata pale ulipofumua, ili mbele itoke, unatakiwa ukate kama hapa unavyoniona kabisa, huku kwa mbele unaigeuza sasa nywele, alafu unakuwa unakata kule mwanzoni mwa weaving, sio nywele, mwanzoni mwa weaving.